Tumekuwa tukizungumzia kuelekea kile kilele ama siku ya tarehe 23 kwa ajili ya ibada ya misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa waimbaji wote. Tulikuwa na Mwalimu Ludovic Chogwe, lakini pia Mwalimu Nyoni, na kwa bahati ya pekee basi hii leo pengine tutakuwa na wageni wengi zaidi ya wale ambao tumekuwa nao kwa majuma mawili. Karibu sana popote pale ulipo, unayo nafasi pia kushiriki kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0735 787820. Kama utakuwa na swali basi utachangia hapo kwenye hiyo namba ya 0735787820. Lakini kile ambacho nakisikia hapa pia utakuwa na nafasi ya kukifuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya, hakikisha tu una subscribe, unabonyeza alama ya kengele na utaendelea pia kufurahia vipindi mbalimbali vya Radio Mwangaza FM kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Basi pasina kupoteza wakati, ni wakaribishe wageni wangu ambao tayari niko nao hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Jamani, tumuimbie Bwana.
Katika roho na kweli,
Katika roho na kweli,
Tumuimbie Bwana.
katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Karibuni sana. Mwalimu Chogwe, wewe ni mwenyeji, mgeni mwenyeji.
Mi mwenyeji mgeni,
Sasa kwa kuwa wewe ni mwenyeji mgeni, inabidi unitambulishie ama ututambulishie wale ambao tuko nao pia, ambao tuko nao kwa siku hii ya leo, tuweze pia kuwafahamu kabla ya kuendelea mbele zaidi.
lakini wanayo midomo wanaweza kusema wenyewe.
Basi tutaanza na mwalimu hapo.
Naitwa Mwalimu Patrick Lucas,
Mwalimu Patrick Lucas.
ndiyo,
Una kutoka parokia gani?
kutoka parokia Miyuji Mbwanga,
Mioji Mbwanga. Kwaya ya Mtakatifu?
kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, Kigango cha Ndachi.
Karibu sana ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Mwalimu Chogwe naye jitambulishe bwana.
Mi kama kawaida jina langu nadhani nafahamika, naitwa Ludovic Christian Chogwe.
Ndio. Ndio.
Ukipenda unaweza kuniita Mnyausi, inatosha tu.
Sawa sawa. Lakini tambulishe pia na mwalimu mwingine ambaye haya sawa, nadhani kwa tutafahamiana tu hapo baadaye.
Like, tutafahamiana na mwalimu baadaye.
Sawa sawa, haina shida. Tukumbushe kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kwa takriban majuma matatu. Tunafahamu kwamba tarehe 23 tunakwenda kwenye tukio ambalo ni muhimu sana kwa waimbaji.
Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyokwisha kusema katika majuma mawili yaliyopita kwamba tulipiga mbiu baragumu, tukapiga ndulele kwamba ya kuwataarifu waimbaji wote popote kwenye jimbo kuu la Dodoma tarehe 23 ya mwezi wa 11 kuanzia saa 3 asubuhi kwenye viwanja vya kanisa kuu tutakuwa tuna adhimisho la misa maalum ya kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Kimsingi kama tulivyoongea kwenye wiki iliyopita, Mtakatifu Cecilia adhimisho lake linafanyika tarehe 22 ya mwezi wa 11 kila mwaka. Lakini basi misa yetu sisi maalum kama waimbaji wote tutaifanya tarehe 23 kwa sababu za kichungaji.
Ndio.
Kwa hiyo nirudie tu kufanya marudio kwamba tunawaalika waimbaji wote. Taarifa zimesambaa, ujumbe umewafikia, umeenea.
Ndio.
Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza waimbaji wote popote kwenye kwaya zetu tujitokeze siku hiyo kwa ajili ya adhimisho hilo la misa na Baba Askofu msaidizi. Lakini saa 3 kama nilivyosema, kwa nini nimesema saa 3? Nimesema saa 3 tukifika pale lazima kuwe kuna mambo ya kuanzaanza. Hatuanzi na misa tu, tunaanza na mchaka mchaka. Tutaanza pale, kuna baadhi ya kwaya ambazo zilikuwa zinafanya mashindano kwenye matamasha yetu huko kwenye dekania zetu, zitakuwepo kuperform live pale nje.
Ndio.
Tutakuwa kuna kajukwaa, jukwaa pale lipo. Kwa hiyo jukwaa pale tutaanza asubuhi kupasha misuli pale.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tukipata burudani kupitia kwenye kwaya hizo ambazo zilifanya matamasha na zikashinda. Kwa hiyo tutachukua mshindi mmoja mmoja wa kila dekania. Lakini tutawafanyia surprise. Kuna baadhi ya kwaya pia zimekuwa zikishiriki kwenye matamasha kadhaa kadhaa hapa na nini, tutawafanyia surprise. Bado tunaweka mambo vizuri. Hiyo itakuja kama surprise, hata kama hawakuwepo kwenye mashindano ya kidekania, basi tunaweza tukaweta kwaya mojawapo ili kuweka mambo vizuri. Nia tu ni kwamba tunaichangamsha siku yetu na tunafanya yote haya kwa heshima ya Mama Cecilia. Kwa hiyo kumbe niendelee kuwakumbusha wote Tulishasisitizana kufanya mazoezi kwenye kwaya zetu moja moja, lakini kwa ngazi ya parokia, ngazi ya dekania. Nashukuru baadhi ya dekania pia zimeshafanya na zimekuwa zikirusha kwenye clip, na mimi nimeshuhudia hata Jumamosi kulikuwa kuna mazoezi ya dekania ya Agustino wa Hippo, walikutana pale parokia kama 5, wanakwaya zaidi ya 300 walikutana kufanya zoezi. Na leo tena niendelee kuwakumbusha wanakwaya wetu wa dekania hizi tatu, Agustino wa Hippo, Petro Mtume Swaswa na Paulo wa Msalaba, tutakuwa sasa na mazoezi ya pamoja pale viwanja vya Kanisa Kuu kwenye Cathedral Social Hall. Tutakutana pale kwa ajili ya kuweka mambo vizuri leo hii saa 10 jioni.
Leo hiyo. Ndio.
Kwa hiyo niendelee kupitia tena Radio Mwangaza kuwasihi nyote mnaonisikiliza tusikose, tufike tuweke mambo yetu vizuri. Lakini hii haijalishi kwamba tunafanya haya tu kwa uchache, lakini siku hiyo tunakuja waimbaji wote wa kwaya zote kwenye parokia zote na dekania zote. Niseme tu hata ikitokea kuna mwanakwaya hakupata nafasi ya kufanya mazoezi katika changamoto, unajua tuna changamoto nyingi, lakini siku ile ni siku ya waimbaji. Kwa hiyo haikufanyi wewe usihudhurie kwa sababu ni mwimbaji, unapaswa kuhudhuria hata kama ulipata changamoto kufanya mazoezi vizuri. Lakini bahati nzuri kupitia nani, sisi asubuhi kabla ya misa nadhani huwa unaona lazima watu wapashe.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tutakuwa tunaonaona kwaya zinavyo perform na nini, lakini tutakuwa tunafanya pia mazoezi baadhi ya nyimbo za pamoja kwa wanakwaya wote.
Ndio.
Bila shaka patakuwa pazito, majengo ya pale yanaweza yakaachia ufa siku ile kwa wingi na ninavyojua vibe ya watu ilivyo. Kwa kweli tunafanya haya, tusijisikie wanyonge wala nini, tunafanya haya kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia. Nilishasema nyakati zilizopita na naendelea kusema, WAWATA wakiwa wana misa wanaomba kwaya ikawaimbie, UWAKA wakiwa na misa wanaomba kwaya ikaimbie, sijui Radio Maria na nini, lakini wanakwaya wakiwa na misa yao, manake wanaimba wanakwaya wenyewe.
Ndio. Hawawezi kuwaomba watu wengine kutoka.
Huwezi kwenda kuomba mtoto mtakatifu aje akuimbie wala sijui nini. Kwa hiyo sasa, yani upele huko kwa mkunaji.
Ndio.
Kwa hiyo nitashindwa kumshangaa yani yule ambaye ataona ile siku sio ya muhimu kwake na nini. Kwa hiyo najua tunaendelea pia kumuomba Mama Cecilia awajalie wote kwa maombezi ya mama pia Bikira Maria, walio na afya mbovu waimarike siku hiyo, wote washiriki pamoja. Lakini pia tukingwe na baraa na majanga mbalimbali ili tuweze kupata nafasi wote ya kufika na kumtukuza Mungu pamoja kwa jina la Mtakatifu Cecilia.
Asante sana Mwalimu Ludovick Chogwe. Msikilizaji, huyo ni Mwalimu Ludovick Chogwe ambaye yeye ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Tumezungumza naye kufahamu tu kuelekea siku ya tarehe 23 ambapo hapa hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma kutafanyika adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye yeye ni msimamizi wa waimbaji wote. Hivyo basi mwimbaji, popote pale ulipo, nafasi ni yako kuhakikisha kwamba siku hiyo tarehe 23 unajumuika na waimbaji wenzako popote pale katika parokia mbalimbali za Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, pengine na majimbo ya jirani pia yamealikwa, ya Kondoa na Singida.
Ya, tulishatoa mwaliko kwa wale wa majimbo ya Kondoa na Singida, tukasema karibuni, karibuni sana kwa sababu hili tunafanya.
Ndio.
Na kwa kweli tunakoelekea sasa tunataka jambo hili tulifanye katika ukubwa wa kikanda. Kwamba kanda yetu ya Dodoma angalau siku moja itokee tuwe tuna misa ya waimbaji wote. Kwa hiyo ndo tunapiga hata mchicha ulikuwa na mbuyu ulikuwa unakuwa kama mchicha.
Mbuyu ulianza taratibu, ndio.
Kwa hiyo na sisi ndo tunaanza hatua hivyo kwamba kwa sisi kwa Dodoma kwa kweli jambo hili limekuwa kawaida kwetu, ila tunategemeana na namba ya idadi ya ushiriki tu kutokana na jiografia ya jimbo letu. Lakini kwa kufanya tumekuwa tukifanya na tunafanikiwa sana. Ninaamini kama mwaka jana tulikuwa na kwaya zaidi ya 700, kwa hiyo mwaka huu tunaenda kufunga 1000 na kitu. Tunaenda kufunga 1000 na kitu. Kwa hiyo viwanja, yani lile kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba linatakiwa lifurike, wengine wakose nafasi wasimame nje, wawe wanachezea nje ili wapitaji barabarani wakipita waseme mbona wale wanacheza, kumbe si muziki. Umeshapanda, mzuka umeshapanda huko kichwani, na tutakuwa kabisa tunaadhimisha. Kwa hiyo tunaamini wale wa majimbo ya Kondoa karibuni sana, wa jimbo la Singida pia karibuni sana kwenye adhimisho la misa hiyo, karibuni sana.
Haya, bila shaka basi msikilizaji, na wewe mwanakwaya umeweza kusikia wito huo, na tunakumbushwa pia siku hiyo ya tarehe 23. Mwalimu, karibu sana. Nataka kufahamu ni Miuji ndipo ambapo unatokea,
Ndio.
maandalizi haya kuelekea siku ya tarehe 23 kwa upande wa parokiani kwako na kupitia kwaya ambayo pengine unahudumu hapo, maandalizi yakoje na nyinyi binafsi mmejiandaaje kuelekea siku hiyo?
Asante sana. Niseme tu upande wetu sisi wana Francisco wa Asizi kutoka Ndachi, Maandalizi yanaenda vizuri kabisa na mwitikio ni mkubwa, na sisi kama walimu tumetimiza wajibu wetu. 90% tumefundisha nyimbo. Tumebakiza kidogo sana, lakini 90% tumefanya vizuri na tumehamasisha sisi wanandachi kushiriki kwenye hii misa. Tuna faida nyingi. Faida ya kwanza, ile kwaya bado ni changa.
Ndio.
Imeanzishwa mwaka 2019 ikiwa na wanakwaya 8. Lakini sasa ina wanakwaya 30 na ilikuwa na changamoto ya walimu. Lakini sasa hivi Mungu anazidi kubariki, walimu wanapatikana pale. Sasa tunapoenda kushiriki kwenye hii misa, inaenda kutuongezea uwezo zaidi na kutufanya tuweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza wanakwaya tumewahamasisha waweze kushiriki wote kwa pamoja ili tukajifunze mambo mengi mbalimbali. Kuna wanakwaya wengine toka wajiunge na kwaya hawajawahi kushuhudia hata matamasha, watu wanasimama vipi, wana perform. Sasa wana hamu sana, na leo wote wanakwaya wote 30 kutoka Ndachi watashiriki mazoezi, watashiriki saa lazima.
Wamethibitisha kushiriki na hiyo ni lazima.
Na tumeweka utaratibu, mwanakwaya asiposhiriki, sisi tuna taratibu zetu za kudili na mwanakwaya mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Lakini leo ikifika saa 9:30, saa 9:30 pale kuna gari itachukua wanakwaya wote kuelekea jimboni.
Mmejipanga sana, mko vizuri.
Tumejipanga vizuri.
Na bila shaka huo ndio mwanzo pia wa kwenda kama ambavyo umezungumza, kwenda kujifunza kutoka kwa wengine, lakini pia kutengeneza ule mnyororo wa mahusiano na waimbaji wengine.
Ndio.
Mimi kuanzia kama wiki mbili zilizopita nilikuwa nagombana na Mwalimu Chogwe kwamba nyimbo za kumsifu Mtakatifu Cecilia zimekuwa ni adimu sana, kama sio hakuna, ukitoa tu nyimbo chache ambazo pengine ndo walimu wameanza kutunga tunga. Vipi wewe kwako hapo kwa kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi, tutapata nyimbo kutoka kwa, ama tuna uwezo kupata nyimbo kutoka kwa kwaya hiyo kumhusu Mtakatifu Cecilia?
Kiukweli kwa sababu ya uchanga wa kwaya, nyimbo za Cecilia tunazo zile ambazo zipo kwenye ratiba ya azimisho la misa.
Ndio.
Asilimia kubwa zote tumefundisha na zinaimbika vizuri.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna changamoto kwamba nyimbo zipo. Mwalimu Chogwe, hebu tueleze kwa sasa tunazo nyimbo ngapi za Mtakatifu Cecilia?
Sasa hivi tunao utunzi wa Mwalimu Cosmas Mzena na wimbo wake unaitwa Salamu Mtakatifu Cecilia, lakini tuna utunzi wa Mwalimu Alkado Mtanduzi unaitwa Maramia Salamu pia, lakini tuna utunzi wa Dr.
Ndio.
Chanel Komba na yeye inaitwa Mtakatifu Cecilia Bikira na Shahidi. Alafu tuna utunzi wa Mwalimu Sylvester Mengele
Ndio.
na yeye unaitwa Mtakatifu Cecilia hivyo hivyo. Lakini tuna utunzi wa Mwalimu Rogers Justin na yenyewe unaitwa Maramia Salamu. Kwa hiyo tunazo nyimbo zimesheheni, zipo nyingi, lakini pia basi tunaendelea kufanya na nyimbo nyingine ikiwemo wimbo wa mwanzo, katikati na nini, basi tunaendelea kuandaa, lakini nyimbo zipo za kutosha, sema tu hazijaingia kwenye recording ili lakini tukifanya hivyo maana yake siku nyingine tutakuja na albamu yetu, zitapigwa hizo hizo kwa heshima hiyo hiyo, lakini nyimbo zipo za kutosha.
Ndio. Ya Mtakatifu Cecilia.
Na kwa kweli siku hiyo kila baada ya nyimbo moja mbili Cecilia lazima atajwe kupitia na nani, nyimbo kwa kweli ambazo zimetungwa kwa umahiri sana na walimu hawa.
Ndio.
Kama ninavyokutajia hayo majina yote ni makubwa.
Ndio.
Huyo Cosmas Mzena huyo ni gwiji, anajiita ustadhi.
Ndio.
Anajua hawa vijana, wanajua hawa vijana.
Ndio.
Lakini Alkado pia ni mtunzi mzuri na anatunga kwa gani ya Kifipa. Huyu ndugu yake na Victor, Mwalimu Victor pale Mbuyuni pale.
Ndio.
Lakini Rogers unamjua uwezo wake ulivyo mkubwa. Dr. Chanel Komba unajua uwezo wake. Kwanza nyimbo zake ukianza kuzifundisha lazima uwe siku hiyo umejinoa kweli kweli.
Ndio.
Haweki mivunjo, zinajivunja zenyewe.
Ndio.
Unaona Haweki mivunjo lakini zinajivunja zenyewe.
Ndio. Zinajivunja zenyewe.
Lakini tunaye kijana machachari sana Nikimuita Nyamle akiwa ananisikiliza redioni atafurahi sana.
Ndio.
Bwana Sylvester Mengele ni kijana machachari na kwa kweli ni mtunzi mzuri na nakatunga kwa kweli, inaitwa Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji wote.
Ndio.
Utuombe. Kwa hiyo nyimbo zimetungwa na zipo za kutosha kwa kweli. Siku ile kama nilivyosema, kanisa lile lilienda kulindima kwa shangwe na chereko nyingi, kwa maana ya kuhakikisha Mama Cecilia anatajwa na anasifiwa na anatukuzwa, lakini zaidi kwa utukufu wa Mungu na sio kwa yeye.
Cecilia
Yeye aliyoyafanya yanatosha kutufanya sisi tufuate nyayo zake, lakini zaidi anatukuzwa Mungu na sisi wanadamu tunapatwa kutakatifuzwa.
Asante sana mwalimu Ludovick Chogwe. Na Jumatano iliyopita tulipata nafasi pia kupitia historia ya Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa waimbaji wote, tukaifahamu. Naamini kuna msikilizaji inawezekana alikosa ile historia, tutakuja kuifahamu saa 6 pale mara baada ya kutoka kusali sala Malaika wa Bwana. Mwalimu, jiandae kwa ajili ya kutupitisha kwa historia kwa ufupi ya Mtakatifu Cecilia, tutakuja kuifahamu pia. Nataka pia kufahamu kutoka kwako mwalimu, pengine ulizungumzia kwamba kwaya yenu ni changa, lakini matamasha haya naamini yamekuwa yakifanyika. Binafsi mmehudhuria matamasha mangapi kama haya, lakini pia adhimisho kama hili la misa takatifu kwa ajili ya Mtakatifu Cecilia, mbali na kwamba itakuwa ni siku ya kujifunza pia kwenu?
Niseme ukweli, kwa kwaya yangu ile bado hawajahudhuria tamasha lolote, na mwaka jana maadhimisho haya yalipofanyika hawakushiriki.
Sababu ilikuwa ni nini labda?
Na hisi changamoto sababu ilikuwa ni ule muunganiko haukuwa mzuri, lakini pia shida kubwa ni walimu. Walimu wale wa kuwapa taarifa, jamani kuna jambo la kijimbo linafanyika hivi na hivi huku, hapana, hapakuwepo. Kwa sisi ni wageni ambao tumehamia pale mwaka huu, ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Basi tutakuja pia kuyafahamu mambo mengi sana kutoka kwa Mwalimu Ludovick Chogwe pamoja na walimu wengine ambao tuko nao hapa, tukizungumzia siku ya tarehe 23 ambayo kimsingi ilipaswa kufanyika tarehe 22, lakini kwa sababu za kichungaji basi kama ambavyo tumeelezwa na mwenyekiti wa KWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma Mwalimu Ludovick Chogwe, adhimisho hilo la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa waimbaji wote, itakwenda kufanyika siku ya tarehe 23, huku pia ni Askofu Msaidizi Kibozi ndiye ambaye ataongoza.
Itaongozwa na Baba Askofu Msaidizi.
Sawa sawa. Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusu muziki mtakatifu, lakini kuelekea siku ya tarehe 23 ambapo itafanyika adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa waimbaji wote, basi ndicho ambacho tunakizungumza. Maandalizi yakoje kuelekea siku hiyo, na kualikana pia kwako wewe mwanakwaya, mwimbaji ama mwamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma na watu wote wenye mapenzi mema, basi wanaalikwa siku hiyo ya tarehe 23. Mwalimu Ludovick Chogwe, huyu Mtakatifu Cecilia ambaye tunamzungumzia kwa siku ya leo, ana historia kubwa sana. Bila shaka waimbaji wanapaswa pia kuifahamu na kuendelea kukumbushwa hii historia. Natamani pia siku hiyo ya tarehe 23 wangepata pia kuisikia historia ya Mtakatifu Cecilia ambaye ni mfia dini lakini pia ni msimamizi wa waimbaji wote. Kwa uchache tupitie pia historia yake, tukumbushane. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuisikia waendelee kuifahamu zaidi, na kwa wale ambao hawakubahatika kabisa kuweza kuisikia historia hii ya Mtakatifu Cecilia wafahamu kwa ukubwa zaidi.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli unachosema, na kwa kweli baada tu ya maandamano, kabla ya sala kuanza, basi huwa tunapata fursa ya kusoma historia. Kwa hiyo ndo Baba Askofu ataendelea na misa. Kwa hiyo pia lazima tujue tunayeenda kumwenzi ni nani, tunaenda kumnani ni nani, kwa sababu sio wote wanafuatilia mambo haya. Kumbe basi siku hiyo pia lazima kabla ya misa kuanza, baada tu ya kuingia kanisani kwa maandamano, basi tutapata pia kusikiliza historia ya Mtakatifu Cecilia. Na Mtakatifu Cecilia alizaliwa Roma, Italy, na wazazi waliokuwa wapagani, na hii ilikuwa ni katikati ya karne ya pili na ya tatu, kwa maana kati ya mwaka 212, na alizaliwa katika familia njema yenye uwezo wa kiuchumi.
Kwa hiyo Cecilia hakuzaliwa kwenye familia maskini. Wakati huo zilikuwa zama za giza ambazo ustaarabu ulikuwa bado kuenea sana na dini ya Kikristo ilikuwa ndio kwanza inaingia katika bara la Ulaya. Tawala za wakati huo zilikuwa haziutaki kabisa Ukristo, na Wakristo wakionekana popote pale iliwabidi kuuawa. Sasa tunaambiwa Cecilia alibahatika kuhubiriwa na akabatizwa na Papa Urbano wa kwanza, na baada ya Ukristo kuwa Mkristo, Cecilia akajiwekea nadhiri ya ubikira, hivyo hakutaka kuolewa. Baada ya muda akaja kijana wa kipagani aitwaye Valeriano akitaka kumuoa Cecilia, lakini yeye Cecilia alikataa. Wazazi wa Cecilia kwa kuwa walikuwa wapagani, waliamuru Cecilia aolewe kwa nguvu na kijana huyo ambaye alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo pia Valeriano naye alitoka kwenye familia ya kitajiri. Kwa hiyo tunaona hapa familia za matajiri zinataka kufanya jambo. Siku ya harusi, lakini taratibu ziliendelea na kupitia wazazi wa Cecilia na wazazi wa Valeriano, manake tayari mahali na vitu vingine vilifanyika. Kwa hiyo ikapangwa siku ya harusi, na siku ya harusi yao Mtakatifu Cecilia alikaa pembeni huku akiimba nyimbo za kumsifu Mungu pamoja na tenzi. Tunaambiwa alipopelekwa nyumbani kwa mmewe, Cecilia alimwambia kuwa Valeriano, na kuomba usiniguse, uniache na ubikira wangu, kwani nilijiwekea nadhiri kwa Bwana ya kuwa nitaishi bila mume, na pembeni yangu kuna malaika ananilinda. Na akamwambia Valeriano kwamba endapo utanigusa, malaika huyo atakuadhibu, lakini ukiniacha bikira, na yeye atakupenda kama anavyonipenda mimi, nawe utakuwa mtu bora, mtakatifu na heri utajipatia. Basi Valeriano akauliza, huyo malaika wa Bwana ni nani huyo, au ni bwana wako? Cecilia akajibu, mimi milele ni bikira na sina mume yoyote. Valeriano akasema, hapa kulikuwa kuna majibizano, nionyeshe huyo malaika nami nimuone. Cecilia akamwambia, huwezi kumuona mpaka uwe umebatizwa. Naye akauliza, kwa hiyo? Cecilia akasema, uende mjini hapa hapa Roma uonane na Papa Urbano akubatize, kisha utamuona huyo malaika. Valeriano akaenda Roma, akaonana na Papa, akambatiza na kumbariki, kisha akarejea nyumbani kwa Cecilia. Tunaambiwa tu baada ya kusalimiana na Cecilia huyu Valeriano, malaika akatokea ameshika mataji mawili ya maua akimpamba Cecilia pamoja naye Valeriano. Valeriano akawa mtu mwingine anang'ara utakatifu, akaingia mjini kuitangaza imani. Lakini pia alikuwepo mdogo wake wa Valeriano anayeitwa Tiberius, naye pia akabatizwa pamoja na wengine wengi. Kwa hiyo tunaona Valeriano hapa akaanza kazi ya kutengeneza umisionari. Sasa amekuwa mwinjilisti na anaanza kumwaga sumu ya Ukristo kuingia na watu wengine wanaanza kubatizwa. Kwa tunasema mara kundi la Wakristo likaongezeka na kuwa kubwa. Na hivyo mtawala wa mji huo aliyeitwa Tarcisius, ambaye alikuwa ni gavana, akipokea amri kutoka kwa Kaisari, aliposikia habari hizo za Ukristo kuenea, aliamuru wote Valeriano na Tiberius kukamatwa kwa kosa la kutokutoa sadaka kwa miungu yake wauawe. Habari zikapelekwa kwa mtawala huyo kuwa amebaki mtu mmoja. Kwa hiyo hawa wakina Valeriano na mdogo wake walikamatwa, hivyo habari zikapelekwa kwa huyu mtawala gavana kwamba sasa amebaki mtu mmoja ambaye wenyewe walimuita ni mkorofi sana, aitwaye Cecilia. Cecilia daima kwenye kumtoa kwenye reli ya mambo ya kimungu alikubali kufa kwa ajili ya Mungu, na ndio maana ni mfia dini. Kwa hiyo alikuwa mkorofi kwenye hilo, ulikuwa huwezi kumwambia. Kwa hiyo tunaambiwa askari wakatumwa kumkamata Cecilia. Akafungiwa kwenye chumba chenye hewa ya sumu kali usiku kucha. Lakini asubuhi kulipofunguliwa kile chumba, wakamkuta Cecilia ni mzima na anaimba nyimbo kwa furaha akimtukuza Mungu. Askari wakaamuru apigwe panga tatu na kuchanachanwa.
Lakini Cecilia hakufa, akabaki mahututi kwa muda wa siku 3 hadi Papa Albano akapata habari za kukatwakatwa kwake mapanga, akaenda kumwombea Cecilia na kumbariki, na pale pale baada ya kumwombea na kumbariki Cecilia akafa. Kwa kabla ya kifo chake Cecilia aliwataka watu kutokumwacha Mungu. Wazazi wake na ndugu wakaja kumlilia pamoja na Papa Albano na mashemansi. Hapo akawa ametawafu na kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Hivi sasa Cecilia ni mtakatifu akituombea waimbaji wote mbinguni na watu wengine wote, na hasa wenye majina ya Cecilia somo zake. Na katika uhai wake Cecilia ilikuwa akikumbwa na mateso au misukosuko ya kiimani, alijifariji kwa kuimba nyimbo za tenzi na za kumsifu Mungu. Na kwa kweli alipenda sana kuimba. Na hivi kanisa limemtangaza kuwa msimamizi na mwombezi na somo wa waimbaji wote ulimwenguni. Kwa hiyo kwa kifupi hii ndiyo historia kwa kifupi, kwa sababu historia yake ni ndefu mno, lakini kwa kifupi hii ndiyo historia ya Mtakatifu Cecilia, somo wa waimbaji, bikira na shahidi.
Sawa, Mtakatifu Mtakatifu Cecilia somo wa waimbaji. Lakini mwingine anaweza akawa anajiuliza kwa nini huyu ndio akawa somo wa waimbaji na msimamizi wa waimbaji Mtakatifu Cecilia?
Kanisa huwa lina utaratibu wake. Ni kweli wapo watakatifu wengi walikuwa wanaimba, tunaambiwa hata wakina Agustino, wapo wakina Daudi, wakina nani, lakini basi unaweza ukafuatilia historia yake jinsi ilivyokuwa. Basi kanisa kwa namna ya pekee limeamua, mama kanisa ameamua kuweka sasa yeye ndo awe msimamizi wa waimbaji. Lakini wapo watakatifu wengi ambao pia walikuwa wakimsifu Mungu na kumwimbia Mungu kama yeye alivyofanya. Tungeweza kusema kina Daudi ndo wawe ambao walikuwa wanaimba na kucheza mpaka nguo zinaanguka. Lakini Mtakatifu Agustino wa Hippo pia naye alikuwa mwimbaji mzuri, wakina Gregor na nini. Lakini basi kanisa, mama kanisa aliona basi amweke Mtakatifu Cecilia awe somo wa waimbaji, na wengine basi wanaendelea kuungana katika jambo hilo hilo. Kwa hiyo ndani ya kanisa huwa hatuhoji mambo mengi, lakini basi sisi tunajisikia na kuona fahari kwamba Mtakatifu Cecilia angalau basi ndio ameweka kuwa msimamizi na somo wetu.
Asante sana Mwalimu Ludovick Chogwe. Nikikugeukia mwalimu hapa, natamani uzungumze na wale ambao pengine wako hapa hapa ndani ya jiji la Dodoma, lakini wale ambao wako pembezoni katika parokia zile za pembezoni. Hebu natamani uwatamanishe namna ambavyo binafsi unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unakwenda kuvipata ama mnakwenda kuvipata, na wale ambao wamepanga kukosa basi wagairishe kupanga kwa kukosa. Karibu.
Asante sana. Mimi nipenda tu kuwaalika waje kwa wingi, wasiache, wasipange kukosa. Kama kuna mtu alikuwa amepanga sitashiriki, basi hakuna sababu ya kuacha kushiriki. Jaribu tu kuangalia picha kwamba mfano mpo kanisani, kuna sehemu wanakwaya wanakaaga wanaimba, lakini wengine wanakuwa ni kama wamekuja tu kusali na kuwasikiliza wanakwaya jinsi wanavyoimba. Sasa mle kanisani wote sasa ni wanakwaya wamejaa, wote wanaimba. Hizo sauti zake inakuwaje? Burudani yake ikoje? Kwa hiyo mimi niwatamanishe, niwaombe tu waje tushiriki pamoja, tushuhudie haya makuu ya Mungu kupitia somo wetu Cecilia, mwombeji wa waimbaji wote duniani. Hakuna haja ya kukosa. Usipange kukosa ukaje ukasema mara kwa fulani walisimama wakaperform wakaimba hivi, uliwaona wale. Sasa ile hali ya kusimuliwa unaanza kujilaumu, kwa nini sikwenda? Kwa nini ukose? Una nafasi, Mungu amekupa nafasi, njoo Jumamosi, fika kwa wakati. Na leo uje mazoezi saa 10 kamili, zoezi pale, tuone mambo yanaendaje. Kwa kweli nimpongeze mwenyekiti wetu hapa, anafanya kazi kubwa sana. Anatuhamasisha na sisi tunahamasika, na tumeandaa waimbaji wetu kwa kila kwaya, na imani kila walimu wamefanya kazi kubwa kuandaa waimbaji, watafika kuungana na waimbaji wengine.
Asante sana. Naamini mwaliko huu umepewa msikilizaji na wewe mwanakwaya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwamba usipange kabisa kukosa, kwa sababu mambo mazuri yanapatikana pale na utakwenda kujifunza pia kutoka kwa waimbaji wengine. Mwalimu Chogwe, wewe una kipi cha kuambia hawa waimbaji ambao pengine kuna mwingine anaweza sema sisi tuko mbali sana huku, sasa tunawezaje kufika? Kuna moja na mbili hatujapata mwaliko, kwa nini hatukupata mwaliko wa barua? Sasa tunaambiwa tu kwenye redio hivi, mambo mengi sana. Hebu zungumza nao.
Na narudia kusema, nilisema wiki iliyopita lakini narudia kusema, siku hizi dunia yetu imekuwa katika udigitali. Kwa tumekuwa tuna njia nyingi za mawasiliano na namna nyingi ya kuwasiliana. Njia za zamani za analog zimeshapotea potea kidogo. Kwa ndio maana unaweza kukuta jambo ni la muda mfupi lakini limetawanyika sana. Kumbe kupitia redio hii Mwangaza FM, narudia tena, waimbaji wote kokote walipo, wote wa Jimbo Kuu la Dodoma, tunapaswa kupokea ujumbe huu na kufanyia kazi na kushiriki misa hiyo. Kwa kweli mimi binafsi kwaya ni chama cha kitume. Ninapata huwa nawiwa vigumu sana ninapoona utoto mtakatifu watasafiri siji Mpwapwa wapi wapi, watoto ambao tunawawezesha sisi watakuja.
Kondoa huko.
WAWATA juzi hapa, kama ungepata fursa kwenda Kindege pale, walikuwa na misa yao ya kumshukuru Mungu kama tunavyofanya sisi kwa mwaka huu wa 2011. Ilikuwa WAWATA kwelikweli, wamama kwelikweli, na hapa nadhani wababa tuna kazi ya kujipanga. Sasa naongea kama UWAKA, tuna kazi ya kujipanga kulipa vitu kama vile wamama. Sasa sisi waimbaji nadhani tunapaswa kufanya hayo mara mbili zaidi. Kwanza ni chama cha kitume ambacho kiko active muda wote, kipo kinakutana. Wamama kukusanyana, wa baba, watoto huwa wakati mwingine mpaka Jumapili hadi Jumapili. Sisi muda wote tupo zoezini, tuna muda wa kupata, lakini pia karibu kila kwaya wapo watu watatu au wanne wanaomiliki smartphone. Kwa hiyo maana yake kila kinachoendelea kwenye magrupu yetu wanaona na wanashirikishana. Kwa hiyo sidhani wala sitamani kusikia na kwamba kwaya fulani haishiriki eti haijapata taarifa. Barua pia tulizituma kwenye magrupu, kwa hiyo ilikuwa ni kila mtu tu ana download chap anawaonyesha wenzake, au kwenye simu anaamua kuwaonyesha wenzake na kuona hili. Lakini kwa kweli binafsi nimejitahidi kupiga simu kwa viongozi wa kila dekania na kila parokia, na baadhi pia ya maparoko kweli nimewasiliana nao, baadhi ya parokia za pembezoni ambao niliwapata nimewasiliana nao na wamenipa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo ninaamini popote wanaponisikiliza watafanya hivyo na watakuja. Niendelee tu kuwaomba pia waamini na vyama vingine vya kitume, vijana, wa baba hatutaki kuwaweka pembeni wa UWAKA, lakini pia WAWATA mama zetu, basi pia kwa sababu wengine pia tunao WAWATA. Unajua chama chetu sisi kimekusanya kila aina ya watu. Utoto Mtakatifu sisi ndo Utoto Mtakatifu tu ndo hawapo, lakini sisi VIWAWA tunao, UWAKA tunao, WAWATA tunao, Moyo Mtakatifu wapo, Radio Maria wamo mule, sijui Charismatic wapo.
Vyama vyote vya kitume vinapatikana kwenye UKWAKATA pale.
Kwa hiyo tunaimba na watu wenye vipawa na karama mbalimbali, lakini wanaotoka pia kwenye vyama vingine. Kwa hiyo ni chama cha kitume kilichokusanya watu wa vyama vya kitume mbalimbali. Kumbe niwaombe kupitia hayo na wengine wote ambao pia hata hatujajiunga kwenye hivi vyama, basi tunakaribishwa kwenye misa hiyo. Kwanza ukiacha na ni adhimisho la misa, kwa hiyo halimbagui mtu. Kwa hiyo niwaombe waumini wengine wote mtakaopata nafasi siku ya Jumamosi, karibuni tushiriki pamoja katika kumsifu Mungu na kufanya adhimisho la misa hilo kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia.
Cecilia.
Lakini yote kwa yote niendelee tu kuwakumbusha kwamba tusisahau kama alivyosema mwalimu pale. Yaani kutakuwa kuna kwaya kadhaa tumezipanga tayari, na hii tunataka kufanya surprise.
Na hiyo surprise ndio nilikuwa natamani uweze kutuibia siri japo kidogo tu.
Hamna, yani waje, njooni nanyi mtaona. Njooni nanyi mtaona. Kwa hiyo tutakuwa kuna kwaya zitapiga pale, na bahati nzuri pale viwanja vya kanisa kuu kuna jukwaa liko vizuri pale.
Tutaona. Ndio.
Na linachukua wanakwaya karibu 100. Kwa hiyo kwaya zile ambazo njooni mtaona, tutakuwa tunasimamisha kwaya wakati tunamsubiri baba askofu atoke kufanya maandalizi ya kuanza na nini na nini, tutakuwa tunapiga pale nyimbo. Saa 3 kamili kazi inaanza. Kwa hiyo ninaposema saa 3 kamili ninamaanisha kwamba saa 3 kamili usichelewe, njoo pale kazi inaanza. Lakini pia niwaombe viongozi na watu mbalimbali, yapo majukumu mengi ambayo tunaendelea kufanya, hakuna atakayekosa. Mimi binafsi nategemea sana kila dekania kuwe kuna jambo ambalo watakuwa wanalifanya. Kwa kama basi mpiga kinanda atatoka dekania hii, msomaji masomo atoke dekania nyingine, lakini basi mtilibu atoke dekania nyingine, lakini basi msoma maombi atoke dekania nyingine, lakini basi wapeleka vipaji pia, pamoja kwamba tutapeleka vipaji kama kwa kudekania, lakini yani natamani kila mtu awe ana jambo la kufanya, tuone ushiriki wa kila. Kwa hiyo waombe pia kupitia jambo hili wale wote viongozi na wote wenye karama na nani ambao tunaweza tukashirikishana katika kufanya jambo fulani, basi naomba tukifika tukipeana kwamba wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi, wewe utafanya, tunataka tugawane hicho, kila mtu afanye kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo ninaamini kwa kweli mambo yataenda vizuri. Mimi ujumbe umefika vya kutosha. Kama ni kengele nimepiga, kama ni baragumu nimepiga. Kwa hiyo ninaamini wanakwaya waliko huko wote wanatabasamu, wanatabasamu.
Ndio.
Na wenzetu kutoka pale kuanzia hapa Itigi hapa Kintinku na nini, ni karibu sana. Kama watu wamesafiri kwenda kuangalia mpira wa Taifa Star jana Dar es Salaam, ingawa ilikuwa ni bure, basi pia ni bure kuja wasafiri, ni bure pia kuja kushiriki misa hii, ni bure, ni bure.
Ndio. Kuja kushiriki,
Usafiri ni bure, waje wajichotee baraka.
wanakuja kujichotea baraka pia.
Na kwa kweli kwa sababu kwa Baba Askofu msaidizi, sisi kama waimbaji itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunakutana naye toka amewekwa wakfu kuwa mchungaji. Kwa hiyo kumbe tunaenda kujichotea baraka za kwanza kabisa na sisi tunampokea rasmi kama baba na mchungaji wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe hilo pia tusilisahau kabisa kwamba wenzetu wengine wameshafanya, VIWAWA wameshafanya, wameshamkaribisha, WAWATA wameshamkaribisha, yawezekana wanaume wameshamkaribisha. Sasa waimbaji ambao kwa kweli ni chombo muhimu, sisi waimbaji tujue pia ni chombo muhimu ambacho kinasaidia mambo ya liturujia hasa kwenye misa na dominika za kila siku kupitia kwenye parokia zetu. Kumbe baba, nirudie kusema baba ana jambo la kusema nasi, lakini anapenda sana kukaa na watoto wake kama kwaya kwa ajili ya kuzungumza mambo. Kwa hiyo njoni tujichotee neema, lakini pia tujiweke miguuni kwake tukiwa tuna ng'ara ng'ara, tunasema tuko na baba, tuko na baba. Kwa hiyo tulichukulia hili kwa uzito na tuone kwa kweli tuna kila sababu ya kufanya hilo. Kwa hiyo usipange kukosa kama alivyosema hivyo, na usipange kukosa kwa sababu kuna surprise nzuri nzuri. Ukitaka kusimuliwa sijui shauri yako, lakini kuna mambo mazuri najaribu niyaseme yote, lakini ngoja mengine ndio na meza meza ili mambo yote mengine aje yaone, njooni nanyi mtaona.
Sawa, njooni nanyi mtaona. Ndivyo ambavyo anahitimisha hivyo Mwalimu Ludovick Chogwe ambaye ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, akiendelea pia kukuhamasisha ama kukupa hamasa wewe mwanakwaya, wewe muamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma uweze kupata nafasi ya kushiriki kwenye adhimisho hilo la misa takatifu siku ya tarehe 23. Nitakuwa Jumamosi, upate nafasi ya kushiriki pale kwenye kanisa kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Mwalimu, pengine wakumbushe pia wanakwaya wako pale Mtakatifu Francisco Xavier kwamba leo kuna mazoezi, mnakwenda wote ama ni baadhi tu?
Francisco wa Asizi Ndachi, ya tunakwenda wote jimboni saa 9 kamili tunakutana pale Kigangoni, na saa 9 kuelekea na nusu gari itaanza kuondoka.
We Francisco wa Asizi Ndachi. Sawa. Kwa hiyo wahiwahi maeneo ya wapi?
Wawai kanisani saa 9. Hata jana tumetangaziana pia. Niwakumbushe tu asipange kukosa hata mmoja.
Sawa. Basi mimi nawashukuru sana kwa kuwa nami hapa studioni. Tumezungumza mambo mengi sana kuelekea siku hiyo ya tarehe 23 ambapo itafanyika adhimisho la misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia mfiadini na msimamizi wa waimbaji wote. Adhimisho hilo likiongozwa ama likiadhimishwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mwasham Wilbrod Henry Kibozi. Nikushukuru sana pia Nemes Victor Michael nyuma ya kamera hapo kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimesikika hapa Radio Mwangaza FM pia msikilizaji utapata nafasi ya kuweza kukifuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Cha kufanya, ingia kwenye ile application ya YouTube, sehemu ya kusearch ama sehemu ya kutafuta, andika Mwangaza Digital, kisha utatakiwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele ambayo inaonekana hapo, endelee kupata taarifa mpya kila wakati, siku zote pale ambapo kunakuwa kuna jambo jipya kwa ajili yako wewe msikilizaji. Naitwa Pasco Ikuwa, bado tuko pamoja mpaka pale 7 kamili za mchana.